Uitishe.
Ni ngombwa uhamagaze.
Tunasema kwa Kiingereza, you are not qualified to get anything that you have not demanded.
Rero tuva mu cyo mu Kirundi, ntushobora kuronka ikintu utasavye.
Lazima ukuwe umeitisha.
Ni ngombwa ugihamagaze.
Wewe ukifikiria umaskini ni sawa,
Rero nuyumvira ko ubwo bukene ari vyiza, Imana izokugumiza uko kandi uzoja mw'ijuru.
Mungu atakuacha hivyo na utaenda mbinguni. Sema amen.
Amen.
Lakini sitaki kwenda mbinguni kama mimi ni maskini.
Ngaho sinifuza kuja mw'ijuru kandi nkenye.
Wewe unataka?
Wowe uravyifuza?
Kama unataka, maana yake uko na mapepo, lazima nikuombee niifukuze.
Niba ubyifuza, bisigura ko ufise amadayimoni, ntegereza kugusengera.
Sio kiroho, ni mapepo.
Ntabwo ari mwemu iyo n'abadayimoni,
Au kuna mtu amekuroga akakukalia,
cyangwa ari umuntu yakuroze arakwicarira,
na wewe unafikiria ni kiroho.
wowe ukiyumvira ko ari ibintu vy'impwemu.
Timia aspendi pesa,
Oya, je sinkunda amafaranga, Imana izonyitwararika.
Mungu tu atanishughulikia. Pokea pesa kwa jina la Yesu.
Akira amafaranga mu izina rya Yesu.
Nasema pokea pesa kwa jina la Yesu.
Amafaranga mu izina rya Yesu.
Itakuwa rahisi.
Bizokoroha.
Unajua tungekuwa mahali pazuri kama kanisa letu.
Urumva tariko tuba ahantu heza nko mu ishengero ryacu.
Ni kanisa letu lingekuwa mahali pazuri.
Ishengero ryacu ryari kuba riri ahantu heza,
Ni rahisi hata maministri kuja kwa kanisa.
byari koroha abaminisitiri kuza ku shengero gusenga.
Hauhitaji tena maombi.
Ntukeneye kandi amasengesho, bakaza gusa.
Wanakuja tu. Na hapo ndio Hope Church inaelekea.
Rero aho ni ho Hope Church iriko iraja.
Nasema hapo ndio Hope Church inaelekea.
Nze aho ni ho Hope Church iriko iraja.
Hallelujah.
Amen.
So tuna ahadi ya uponyaji.
Turafise amasezerano yo gukira, dufise amasezerano y'ubutunzi,
Tuna ahadi ya utajiri. Na tuna ahadi ya utakatifu.
kandi dufise amasezerano y'ubwiza, y'ubweranda.
Utakatifu na haki.
Ubweranda n'ukuri.
Umeona nikiongea mambo ya dhambi tangu nianze kuhubiri?
Urazi,
Uliona umesikia nikiongea mambo ya dhambi tangu nianze kuhubiri?
uramaze kumva ndiko ndavuga ivyerekeye ivyaha kuva aho natanguye gusigura.
Na wengine wanasema siongee dhambi kwa nini?
Abandi bakavuga ati: "None wogana ivy'ivyaha kubera?"
Yesu ametua dhambi, tutapatana wapi? Mimi niko katika ufalme mwingine
None ivyaha tuzobirahe je ndi mu bundi bwami?
na dhambi iko katika ufalme mwingine.
Ama n'ivyaha biri mu bundi bwami.
Kwa nini watu wanasumbuliwa na dhambi
Kubera iki abantu bagowe n'ivyaha
na wengine wako katika kanisa?
kandi n'abandi bari mu ishengero?
Ni kukosa kuwa na maarifa mazuri.
Rero ivyo niko badafise ubumenyi bwiza.
Bado nazungumzia kuhusu kujua.
Ndiko ndavuga ku vyerekeye kumenya.
Hawana maarifa mazuri kuhusu neno la Mungu
Na bumenyi bwiza bafise ku vyerekeye ijambo ry'Imana, kandi nta kwizera bafise.
na hawana imani. Kukosa imani ndio maana mtu anasumbuliwa na dhambi.
Rero kubura ukwizera ni cyo gituma umuntu agorwa n'ivyaha,
Kwa sababu hauna maarifa mazuri,
kubera ata bumenyi bwiza ufise,
unafikiria kufanya dhambi ni kawaida.
ugaca wiyumvira ko gukora ivyaha ari bisanzwe.
Wengine wanasema, unajua tungali katika dunia,
Abandi bavuga: "Turazi turacyari mu mubiri, tuzogwa mu vyaha."
tutaanguka kwa dhambi. Hapo ndio shida yako iko.
Ariyo ingorane yawe iri.
Siku ile utabadilisha mawazo,
Rero kirya gihe uzohindura ivyumviro, umenye yuko mu gihe wakijijwe, Imana yagushize hejuru, hejuru y'icyaha,
ujue ya kuwa wakati umeokoka, Mungu amekuinua juu ya dhambi na akavunja nguvu za dhambi ndani ya maisha yako.
kandi aramenagura, arasambura ubukomezi bw'ibyaha mu bugingo bwawe.
Hautakuwa na shida ya dhambi
Nta ngorane y'icyaha uzoba ufise,
kwa sababu uko kiroho kila saa.
kubera uri mu mpwemu igihe cyose.
Hakuna wakati wa kufanya dhambi,
Nta gihe cyo gukora icyaha gihari.
lakini wewe una wakati wa kufanya dhambi.
Ngaho ufise igihe cyo gukora ibyaha, ukarondera umugore, cyangwa kwanza urafise umugore wawe,
Unatafuta mke kwanza, uko na mme, uko na mke kwako, unatafuta mke mwingine, unaenda unalipa chumba kwa hoteli.
ukarondera undi mugore, ukagenda ukariha hoteli.
Unaona hiyo kazi yote wewe tu unafanya.
Urabona ivyo bikorwa byose kuragira, wewe uriko urakora, ukariha hoteli, ukamutelefona, ukabesha umugore wawe mu nzu,
Unalipa chumba kwa hoteli, unampigia simu, unadanganya mke wako kama jinsi Faraja walikuwa wanafanya,
nk'uko nka Faraja bariko baradukinira,
mpaka unaenda kufanya dhambi.
ukaca ugenda ugakora ico caha.
Sasa unaona hapo dhambi ndio iko na nguvu au ni wewe ndio hauna maarifa?
Nawe ubona icyo ari cyo gifise inkomezi cyangwa ni wowe utagira ubumenyi?
Shida ni wewe haujapokea injili.
Ingorane ni wowe utarakira ubutumwa.
Haujapokea injili ya Yesu.
Nturakira ubutumwa bwa Yesu.
Umepokea injili ya Agano la Kale.
Wakiriye ubutumwa bw'isezerano rya kera.
Lakini kama unajawa Yesu, hiyo muda uko nayo.
Mugabo nimba wuzuye Yesu, uwo mwanya wowugira.
Sasa unafikiria juu ya kuchukua watu katika ufalme wa Mungu.
Wowe uguma wiyumvira ukuntu wofata abantu batwara mu bwami bw'Imana.
Kila wakati unafikiria kuhusu upendo wa Mungu.
Mu mwanya wose uguma wiyumvira urukundo rw'Imana.
Muda huo wa kwenda miguu yako tu, hakuna mtu amekupeleka, wewe mwenyewe.
Wewe uzi kurijana n'amaguru yawe, wonyine uko uratambuka, ukariha taxi cyangwa bisi, ukariha hoteli.
Wewe mwenyewe unatembea. Unalipa taksi au bisi yako. Unaenda unalipa hoteli. Shida sio dhambi.
Ingorane ntabwo ari icyaha, ingorane ni wewe.
Shida ni wewe. Yesu alivunja nguvu za dhambi.
Yesu yaramenaguye ubushobozi bw'icyaha.
Watu wengi wanafanya kifo cha Yesu ni kama ni bure.
Abantu barafata urupfu rwa Yesu nk'ibintu bisanzwe.
Dhambi sio shida ya Mungu.
Icyaha ntabwo ari ingorane y'Imana. Oya.
Mungu ana eti oh, Mungu hajatembea kwa sababu watu wana dhambi hapa.
Ngo Imana ntirakora kubera abantu bafise ibyaha. Oya.
Ni kwa sababu watu wamekataa kumwamini.
Nuko gusa abantu banze kumwizera.
Hauwezi shinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe.
Ntushobora gutsinda icyaha kubw'inkomezi zawe wenyine.
Mimi najua watu, kwa sababu kama mchungaji watu wengi wanakuja kwangu kuzungumza nami.
Je ndazi abantu ko ndi umwungere, abantu benshi baraza kuganira na jewe.
Anasema nimeenda kwa mlima kufunga.
Baravuga ati naragiye ku musozi gusenga, kwisonzesha, narasenze, muga icyaha kirabandanya.
Nimeomba, lakini hii dhambi bado inaendelea kuja. Nasema hapo ndio shida yako.
Nkavuga ati iyo niyo ngorane yawe.
Eh?
Ye?
Haleluya.
Amen.
Sasa naona watu wengine wanakaa kimya.
Ndabona rero abantu nyene bacecetse rero.
Naweza pata amen, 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 amen.
Ndashaka kuvuga ati amen, amen, amen.
Shida sio eti kwenda kufunga.
Ingorane ntabwo ari kugenda kwisonzesha, uno munsi bikagufasha.
Leo nakusaidia. Kwa sababu umefunga siku tatu.
Kubera wisonzesheje iminsi 3,
Ukaenda siku umeacha mafungo ukaenda ukafanya hiyo dhambi tena.
umunsi warangije amafungo ugakora cya cyaha kandi.
Kwani hamjaona watu wanapata mimba kwenye chumba cha maombi?
Murabona abantu batwarira imbanyi inda mu masengesho,
Mmeona?
mwarababonye?
Mimi najua hata
Je ndabazi, je ndazi umwana wa mushikanje yari afise ingorane kanaka, atwaga mu cyumba cy'amasengesho, aguma iyo yicariyo.
mtoto wa dada yangu alikuwa na shida fulani, akapelekwa kwenye chumba cha maombi, akakaa huko. Hiyo pasta wa chumba ya maombi alimbebesha mimba,
Uwo mupasiteri w'icyo cyumba cy'amasengesho cyamutwaza imbanyi,
na walikuwa naomba.
kandi yarasenga.
Kuna wengine wameenda kufunga ni mafiansi,
Hariho abandi bagiye kwisonzesha ari abafiyanse, bava iyo, uwundi afise imbanyi.
wakatoka huko, mwingine ana mimba. Unaona shida ni nini?
Wumva ingorane ari iki?
Ni juu au ni juu hawajui kuomba,
Nuko batazi gusenga,
hawana maarifa.
nta bumenyi bafise.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Bibiliya iravuga ati abantu banje barahonyejwe kutagira ubumenyi.
Sasa
Rero
Mungu amesema ukiona shetani, mkikutana na shetani
Imana yavuze ati nimwahura na Satani umukankamire azogenda.
umkemee, ataenda. Lakini ukikutana na zinaa
Mugabo nuwahura na sida n'ubusambanyi ntukankamire, iruka.
usikemee, kimbia. Unasikia? Kimbia.
Iruka.
Sasa kama una maarifa ya neno, wewe ukiiona hautaomba, utakimbia.
Wewe ufise ubumenyi bw'ijambo, wewe wabubona ntuza gusenga, uriruka.
So dhambi haina nguvu.
Icyaha nta nkomezi gifise.
Mwingine alikuwa ananiuliza, sasa unasema hivyo ufanyagi dhambi?
Undi yambaye ati kuvuze uko nukora icyaha, nta cyaha nkora.
Sifanyagi dhambi. Wewe unafanyanga?